Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia hivi, kama wewe ni mpenzi wa popcorn, tafuta popcorn kaa kwa kutulia. Kama wewe ni mpenzi wa bangi, tafuta bangi kwaka ukavutie chooni, lakini kwa sababu nchi yetu hairuhusu mambo ya bangi. Kama wewe ni mpenzi wa bia, kunywa bia sana, mkuu wa mkoa anaruhusu. Kama wewe ni mnywaji wa soda, basi tafuta Pepsi yako, Coca-Cola, Fanta Orange, Fanta Pineapple ya baridi, kaa sehemu tulia, kwa sababu leo mambo ni mengi, muda hautoshi. Harmonize bado anazidi kumpelekea moto Kajala Masanja. Harmonize bado anazidi kumpelekea moto Kajala Masanja, na hapa bwana amekuja na kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya gari kuuzwa, kwa sababu watu wengi hawaamini kama Harmonize anachokisema ni cha kweli kwamba gari imeuzwa. Unaona bwana, na Kajala Masanja ameuza ili afungue biashara ya nguo za ndani, na hizo nguo za ndani kazifuata South Africa, ambako Harmonize anasema kwamba ameenda wanakuwa nalala guest house za dola 40, na sio mahoteli kama ambayo Harmonize alikuwa anamlaza Kajala Masanja kipindi wanaenda huko South Africa, au sio? Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba Harmonize amekuja na kuandika ujumbe hapa ambapo ameposti hii ni amechukua ujumbe wa Mo Dewji, ambako Mo Dewji hapa alikuwa ameandika kwamba nimetoa almost bilioni 3 kufanikisha huu usajili, isitokee kwamba mtu aseme Mo hajatoa hela, tuepuke na upotoshaji na wapotoshaji. Unaona bwana, so hapa nadhani Mo alikuwa anaongelea kuhusiana na mambo ya Simba. Sasa Harmonize akaja akaandika kwamba kama Mo tajiri hela zinamuuma, mie nani nishindwe kuzungumza? Anasema mie nani nishindwe kuzungumzia renji. Anasema kwamba ila nilijikaza, akaweka emoji ya kucheka. Anasema kusema unalo uongo. Unaona bwana, kwamba kusema unalo huo ni uongo. Anasema hivi, hamkumbuki mwanzo mwanzo wakati baadhi ya watu wakisema nimemnyang'anya gari lilivyopostiwa, lilivyokuwa linapostiwa, lilikuwa linapostiwa sana tu. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema dapau gani wa kujikaza hivi kiasi hiki hadi leo asiposti hilo gari. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema kiufupi nimelinunua mimi mwenyewe hilo gari. Harmonize anasema hivi, kiufupi nimelinunua mimi mwenyewe hilo gari. Anasema muombe uliyemuuzia akurudishie. Akaweka emoji ya alama ya kusisitiza kwamba muombe uliyemuuzia akurudishie. So hapa manake Harmonize anasema dada Pau si mstahimilivu wa kuhimili vishindo vya kuvumilia. Harmonize anavyosema hivyo kwamba gari limeuzwa alafu dada Pau asiliposti. Unaona bwana, Harmonize anadai kwamba hilo gari limeshauzwa na mtu ambaye amelinunua ni yeye mwenyewe. Harmonize anasema sinywi tena pombe mie. Sinywi tena pombe. Anasema oho, pombe zimeanza kwa anasema kwamba anazichukia pombe kama nini. Lakini hapa akaja tena akaposti picha. Do, hii picha naona ni ya utupu kidogo. Ya mwanamke wake ambaye ni Yolo the Queen, makalio yako nje nje. Alafu nakuja na kusema kwamba come say hello to my baby before she go back to Kigali, Yolo the Queen. Lakini pia hapa naona akaposti hapa watu ambao wamefanya challenge za kupanda kwenye makalio ya wake zao. Alafu hapa naona tu akasema kwamba it's going down Konde Village now, current situation. Akasema du, pombe hizi jamani, akatukana pale. Comment za waja ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi napenda mambo haya jamani, wacha wazarishane tu tujue marinda yamebaki mangapi. Yakaja akasema haya, chizi kafunguka. Anasema kwamba mmeona Kajala Masanja amenyamaza kimya, huyo konda kila bangi zake tutasikia mengi. Wasa kwamba kudete na vitoto ni hasara tupu, ilifika mpaka kwa kuweka fence, kwamba ilifikia mpaka kwa kuweka fence. Anasema kweli hili penzi ilikuwa ni la moto tu. Anasema kwamba haya Konde, achukua fence yako.
Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe chizi hadi simu alinunua. Wewe pole sana isee, geti la mama katengeneza na renji kanunua. Du. Chizi anaupiga mwingi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi HARMONIZE anajua kuwa hii mikeka tunapitisha kwamba hii mikeka tunapitishaga macho tu hatumalizi. Akaja akasema kwamba mwanaume kukaa chini na kuanza kushindana na kujibizana na mwanamke mitandaoni, huo ni umama. Mwingine pia akaja akasema msanii kama huyu ni kampuni gani inaweza kupoteza kumpatia ambassador. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, HARMONIZE ni kama tumbili tu, anadharau watu wake wa karibu, laana ilivyo mbaya, anamdharau hadi aliyemweka kwenye mifumo ya utajiri Diamond Platnumz. Anasema itakuwaje KAJALA Masanja? Pole sana isee mama PAULA. Yakaja akasema Konde naye kama malaya tu, we jitu zima uanze kubishana na mwanamke kweli? HARMONIZE KAJALA Masanja. Nilichogundua watu wenye hasiri ya WCB wana vimidomo sana na kupenda vikiki vya kijinga. Yakaja akasema HARMONIZE ulikuwa una mtafuta wa nini? Unadhalilisha wanawake kwenye jamii. Anasema kwamba kwani yeye alikuomba umnunulie hizo gari? Anasema kwamba ladies, no matter what, never go back to your ex. Atakuumiza, he will hurt you more than before. Mwingine pia akaja akasema KAJALA Masanja ni msichana anayependa kitu kuliko utu. Just imagine kama HARMONIZE wa watu alijitolea kumsaidia baba yake, unawezaje kumcheat na kumuonesha penzi la kitapeli hivyo? KAJALA Masanja wewe acha utapeli. Yakaja akasema kwamba KAJALA Masanja ameyatimba, ila sijui kwa nini wanamzungumziaga kwenye kile kipindi aisee. KAJALA Masanja unadhalilika sana, mbona mama zetu wa Kiafrika hawapo hivyo jamani, so sad. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ni shabiki wa Konde, die hard fan kabisa yani, lakini sijafurahishwa na haya.